Hakika sikutegemea kama siku moja Pastor Toto angefungisha ndoa yangu. Kikweli amejaribu katika sermon zake amejaribu kugusa kitu ambacho ni chenye uhalisia, maana aligusa kwetu, akagusa kwa wakwe, pia akagusa kwa wadhamini wetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekifurahia sana na ninafurahi sana kupata mwenzi wa maisha ambaye nilimsubiria kwa miaka mingi na leo amekubali kuwa mke wangu. Kwa hiyo nina furaha sana. Karibu sana, nashukuru sana na tusherekee. Wito wa kwanza ninaoanza kwa pacha wangu, anatakiwa sasa afanye uamuzi. Umri ushaenda, aache kukaa nyumbani sasa, atafute na yeye mwenzi, sisi tutamsupport. Mimi na mke wangu tutampa support, lakini si mimi tu, hata ndugu jamaa na marafiki watampa support. Lakini si yeye tu, marafiki zangu wote ambao bado basi waingie chamani, hata akiwepo blogger mwenyewe naye bado aingie chamani. Kwa hiyo chama kuzuri, kama Daudi aliweza, kwa nini tushindwe sisi? Kwa hiyo tutafika. Kwa hiyo nawashauri muingie ndugu zangu, ni muda ndio huu, usiseme kesho wala usisubiri uwe tajiri. Haya mambo yanaenda, upendo ukiwepo, unatamburuka tu bwana. Asante sana. Mahali ni tatizo, lakini mwisho wa siku unaipata. Hakuna kinachoshindikana. Ukishasema unaanza, lazima umalize. Mimi nilianza na hatimaye leo namaliza. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu nimemaliza.
Nasikia eti hujamaliza mahali, ni kweli?
Mahali ishaisha, wanadai yao. Of course tumeshaimaliza, tunashukuru Mungu tumemaliza. Japo kweli kwa kipande unaweza ukakimbia, lakini Mungu kafanikisha. Mungu kafanikisha, tumemaliza salama. Asante sana. Mke wangu mpenzi Queen, unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia furaha.
Kwa namna gani?
Nimepata mtu ambaye amekubali kuwa na mimi maisha yote, ambaye ni wewe. Ni mtu ambaye nakupenda.
Unadhani ni mtu sahihi kwako?
Ni mtu sahihi zaidi ya sana, kwa sababu napata kila ninachokitaka.
Unampenda
Nampenda sana.
kiasi gani?
Akipimiki.
Unaweza ukaelezeaje siku ya leo kwa ufupi?
Nimefurahi sana sana sana, nimefurahi kwa sababu sikutegemea, yani bado nahisi kama naota, lakini nimefurahi.
Mpango wa Mungu umekamilika.
Mpango wa Mungu umekamilika.
Unadhani nini kimekufurahisha?
Nimeolewa na wewe.
Kwa hiyo hilo
Hilo ndo la muhimu. Nimeolewa na wewe Jaffary.
mimi nani?
Jaffary Ernest Mkama.
Kweli?
Nimekuwa Mrs. Jaffary, yani sasa hivi mke halali. Dada wasirukeruke, wakubali, watulie, waolewe, watengeneze familia, waachane na mambo ya ujana. Mahusiano yana mambo mengi. Unaweza ukasema mimi namtaka mtu fulani, nataka awe na sura fulani, najisifia kwa sababu mume wangu handsome, handsome boy. Lakini sitaki watu waangalie tu kwamba nataka handsome boy, nataka handsome boy. Waangalie watu ambao wanafaa kuishi nao, wanaowapenda, hivyo waolewe.
Na ilikuwaje ukapagawa kwa Elsa?
Tukutana siku nyingi kidogo kwa kuunganishwa, sema sikuwa nampenda kihivyo, lakini kuna muda ulivyofika, kadri alivyoendelea miezi kama 6 hivi nikajikuta nampenda na tukaanza mahusiano rasmi, na ndo hivyo mwezi wa 8 akatoa mahari mwishoni, na mwezi huu leo tarehe 30 nimefunga naye ndoa, ndo mume wangu. Alikuwa ananiogopa, alikuwa muoga kwa sababu alikuwa akituma message inakaa hata wiki 2 ndo anajibiwa. Kwa hiyo ndo hivyo, alikomaa, sio mchezo. Namwahidi vitu vingi, namwahidi nitakuwa mke bora, nitakuwa mama bora. Nitakuwa mke bora, nitakuwa mama bora, nitampenda siku zote. Kama nilivyo hapa kanisani, nitafanya hivyo. Kwa sababu sina mwingine sasa hivi zaidi yake. Kweli, si nimeacha wote, amebaki yeye.
Ndugu zangu, na wasii na waasa wale wenye ndoa za zamani, endeleeni kuzitunza ndoa zenu, mkitusaidia na kutudirect sisi wenye ndoa changa kama tulioanza karibuni hivi. Kwa hiyo ninaamini Mungu atatupigania, ninaamini Mungu atatuongoza. Cha msingi tuombee, usituache hivi hivi. Ukituombea Tutafika. Ukiacha kutuombea tutaishia njiani. Je, lengo lako tuishie njiani? Mimi naamini utatuombea. Tuombee ili tufike, sio hapa tu duniani, hata huko mbinguni. Haleluya.